Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi wafuatiliaji wa video zangu, nimekuja na somo jipya pendwa kabisa kwa yoyote ambaye kwamba anahitaji kuyazidisha mapenzi. Yoyote ambaye kwamba anahitaji kuyazidisha mapenzi, ikiwa na mpenzi wako ni mkeo, unahitaji kuzidisha mapenzi, yani akupende, akujali, akuthamini, akuamini, lakini pia akutekelezee kila kitu unachokihitaji, iwe mke iwe mume. Yani hii njia unapomfanyia mwanamke utampata, na unapofanyia mwanamume pia napo utamshika. Hii njia utachukua hizi mbegu unazoziona katika picha yako hapo katika simu yako, utazisaga upate unga, kisha unaweza kumtilia katika uji ama katika chai, katika mboga yoyote ile, lakini pia unaweza tia katika chakula, hasa kama unasonga sima yako ama unapika pilau yako ama umetengeneza chai yako ni kahawa, unaweza ukatia pale na mambo yakawa sawa kabisa. Njia hii utakapomfanyia yule mpendwa wako, kwa hakika atazidi kukupenda. Ikiwa ilikuwa yuaja saa 3 kutoka kazini, mtarajie saa 12 kwako nyumbani. Yani atakuwa yuradhi kabisa kazini asiende, lakini abaki na wewe tu. Nimependa kuwapatia somo hili kwa kuwa wengi nimeona kwamba wameathirika na hii shida. Lakini pia msikose kitabu changu, kitabu cha Ulimwengu wa Tiba, kitabu ambacho kwamba kimesheheni mambo mbalimbali, kimesheheni mambo ya jadi makubwa makubwa tena mazito. Lakini pia kwa mtu ambaye kwamba anahitaji kujitibia ye mwenyewe ama kuanza uganga ama kuanza tiba, anapopata kitabu hichi itakuwa amemaliza kabisa. Maanake ni kitabu adhim, kitabu kikubwa ambacho kwamba ni kimejieleza. Ukitaka mambo ya wezi kurudishiwa vitu, ukitaka mambo ya utafutaji nimeeleza katika kitabu hichi. Kuna majini wa mali, majini wa mvuto, kuna majini, yani ukihitaji kuweka mvuto katika kazi yako ama biashara yako kiasi cha kuwa watu waone kana kwamba umefanya kafara, yani watu wamiminike kisawasawa, watu wasipungue katika shughuli yako, basi ni kitabu hichi ambacho nakiita Ulimwengu wa Tiba Volume 1. Karibuni, kitakuwa tayari kwa wale ambao kwamba watahitaji watanitafuta insha Allah. Wabillahi tawfik.